Jimbo la Singida mjini Musa Ramadhani Sima ameahidi kutoa kompyuta kwenye shule ya sekondari Mandewa iliyopo manispaa ya Singida kwa lengo la kuchagiza kasi ya uwajibikaji kwa walimu wa shule hiyo. Aidha, mbunge huyo anaishukuru serikali kwa jitihada zake za makusudi zinazolenga kuinua tija na ustawi kwa ukuaji wa sekta ya elimu ndani ya jimbo la Singida mjini. Mwakilishi wa mbunge huyo na katibu wa CCM kata ya Mandewa Yusufu Kijanga Makera kupitia sherehe za mahafali ya 13 ya shule hiyo anaeleza.
Ofisi ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Singida mjini imejikita kuhakikisha kila sekondari iliyoko kwenye jimbo lake kuwa na kompyuta. Kwa hiyo changamoto hii ya kompyuta ndani ya shule ya Mandewa imekwisha. Kompyuta italetwa.
Aidha, Yusufu Kijanga Makera kwa niaba ya mbunge anaishukuru serikali kwa mchango mkubwa na msukumo wa kipekee katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya elimu ndani ya jimbo hilo.
Mheshimiwa Samia oye! Ndugu zangu, kama mnavyoona jitihada hizi tunazozifanya leo hapa, jitihada hizi hazifanyiki Mandewa peke yake. Jitihada hizi zinafanyika maeneo yote ya Tanzania ya kuendelea kuhakikisha miundombinu ya mashule inaboreshwa na mingine inajengwa. Mheshimiwa Rais ameona bila elimu Tanzania haitaweza kwenda. Kwa hiyo kila mahali naona kazi ya ujenzi ya miundombinu ya mashule inaendelea. Ndani ya kata hii kazi inaendelea na kata zingine, ikiwa ndani ya jimbo la Singida mjini vyumba vya madarasa 42 vinaendelea kujengwa. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais.
Aidha, mwakilishi wa mbunge huyo katika hatua nyingine aliwataka wahitimu wa mahafali yao takribani 163 kujikita katika kudumisha nidhamu, maadili na kutanguliza uzalendo katika kipindi chote wanapokuwa nje ya mikono ya walimu wao.
Ombi la Mheshimiwa mbunge wenu ameomba sana, mkifika nyumbani muwasikilize wazazi kama mlivyokuwa mnawasikiliza walimu wenu shuleni, ndivyo mnavyopaswa kwenda kuwasikiliza wazazi wenu wanapowaelekeza kwenye mambo mazuri, mpate kuwasikiliza na kuwatii. Mandewa oye! Lakini pia msiache kuendelea kujisomea. Kwenye maono yenu muione form 5 na form 6. Kwa anayetambua hayo kila wakati ataendelea kupepesa vitabu vyake, hata kubali kurubuniwa na vijana wahuni wa mtaani, hasa kwa mabinti zetu. Mnaondoka kwenda mitaani leo, wengine tayari mlikuwa mnaona maigizo hapo, walishaanza kutumiwa na posa. Mwingine anasema mtoto wa mama fulani amemaliza, vipi nitume neno hapo kwake? Na wazee mtaanza kuzipokea shikamoo huko mtaani. Hizo shikamoo zingine natakiwa mwe mnaziangalia mara mbili mbili. Kwa hiyo niombe sana wanafunzi muwe watiifu, wanyenyekevu, waadilifu. Na msiishie hapo, muwe wazalendo wazuri wa nchi yenu.
Kwa upande wake, mkuu wa shule ya sekondari Mandewa Georgia Magia alisema katika mahafali ya jumla ya wahitimu 163 wamefanikiwa kuhitimu kidato cha 4 kwa mwaka huu 2021 Na zaidi anaeleza mafanikio makubwa yaliyopatikana kupitia jitihada za serikali katika maboresho ya miundombinu na changamoto zilizopo.
Ndugu mgeni rasmi, shule hii ilianza katika mazingira magumu, lakini kwa jitihada mbalimbali tumeweza kupata mafanikio na mabadiliko mbalimbali. Baadhi ya mafanikio ni kama ifuatavyo. Tumefanikiwa kufaulisha wanafunzi 38 ambapo wanafunzi 13 wamechaguliwa kuendelea na kidato cha tano na wanafunzi 25 wamechaguliwa kujiunga na vyuo mbalimbali kama vile vyuo vya ualimu, polisi, chuo cha utumishi wa umma, uhasibu, nesi, VETA, IFM na kadhalika. Pia tumefanikiwa kupokea fedha za mradi wa EP4R kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili na matundu 12 ya vyoo, shilingi milioni 53,200,000. Ujenzi umekamilika kwa ushirikiano wa nguvu za wazazi. Pia tumefanikiwa kupokea fedha za Uviko 19 shilingi milioni 120 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 6 vya madarasa. Ujenzi unaendelea. Pamoja na mafanikio, shule inakabiliwa na changamoto mbalimbali kama ifuatavyo. Changamoto ya kwanza ni ukosefu wa jengo la utawala. Pili ni upungufu wa vyumba vya walimu, kwani tuna nyumba moja tu. Tatu, kuna ukosefu wa maktaba. Nne, ukarabati wa madarasa yaliyojengwa awali katika hatua ya madirisha, sakafu na kuziba nyufa. Changamoto nyingine ni ukosefu wa hostel, kwani wanafunzi wengi wanatoka mbali, mfano Uhamaka, Mwaja, Ititi na maeneo mengine. Hivyo wazazi na walazimu kuwapangia wanafunzi vyumba, hali inayohatarisha maisha yao, hasa watoto wa kike.